E bwana, bora nife kuliko ukweli nisiuseme. Bora nife kuliko ukweli nisiuseme. Yaani hapa unakwambia kwamba mtu tunaenda hatua kwa hatua, utake usitake utataka. Ukizungumzia Michael unazungumzia mtu mkubwa, msanii mkubwa, lakini leo siri zimefichuka nyumbani kwake. Kumbe ndani ya nyumba kuna pango kubwa ambako ndani kuna hela. Sasa kabla sijamaliza uondo, naomba kwanza bonyeza kwanza kitu kinaitwa subscribe hapo chini. Ukisha subscribe utahakikisha kabisa unajipatia taarifa zangu wakati wowote na punde yoyote. Unaloliona hili ni pango, ambapo humo ndani ya pango ukiingia kwa ndani, kumbe bwana, ujumbe alioacha kuna pesa nyingi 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 ambazo zipo kwenye jaba. Jaba ambalo nalijua wewe linahifadhi maji yasiyopungua lita 60 mpaka 70, lakini limeonekana limejaa hela, huku pesa hizo kukiwa kuna mikono ikionyesha kwamba kuna nembo ya Freemason. Hii video ilirekodiwa before ya yeye hajapatwa na mauti. Nikizungumzia mauti kwamba tayari amepotea ahera, lakini wanachama wanasema kwamba Freemason waliamua kuja kukichukua kiumbe chao kwa wakati wao, kwani tunakumbuka hata Kanumba alikufa kipindi ambacho tayari amekuwa star, yani kwamba ustar ndo unamnukia. Ameenda kule Lagos kule Nigeria kwenda kufungua movie yake mpya, lakini unaambiwa the king, the nini king devil, king, utaelewa huko huko, lakini unaambiwa kwamba pale alivyofika tu Tanzania alikufa. Kwani na hawa walikuwa wanaenda wapi kama sio nchini Kenya? Naomba ufuatilie kisa na mimi kwamba Freemason wanachukua mwili pale atakapohitaji. Kweli swala la pesa limekuwa ni kitu kigumu kwa Watanzania, lakini pesa ukiamua kwenda Freemason utazipata na umaarufu utaupata. Utaenda kuzitazama pesa ambazo zimejaa jaba, alafu ni noti za shilingi 10,000, wakati kitanda cha mke wake kikiwa kimetandikwa pia noti hizo za shilingi 10,000, huku kuna pete za Freemason. Hii video nilirekodi kipindi ambapo wao wameenda kuzika, yaani wameenda kuzika kupumzisha mwili wa marehemu. Mimi kama mchungaji Pastor Mwambwembwe ndo ambapo nilienda kuishuti hii video. Nikizungumzia Pastor Mwambwembwe ndo mimi hapa naenda kutoa haya maovu kama ifuatavyo. Wakati Freemason wakiendeleza secret agenda, wakimaanisha kwamba lazima waende kuifafanua dunia ilivyo. Leo hii tumekuta nyumbani kwa Michael kuna haya madudu na rekodi kabla hawajanikuta mtazamaji, lakini tunaingia mpaka humu ndani mkaone hayo madudu yako sehemu gani. Ukitazama ni kama mwamba, ukitazama kwa chini ni nyumba ya kawaida, lakini ninavyokuambia hiki ni chumba ambacho kwa mtu ambaye anatumia macho mawili ya kawaida hawezi kutazama hili swala, lakini kwa mimi Pastor Mwambwembwe ambaye natumia jicho la tatu, sijui nisemaje ili mnielewe. Raba baba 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 riba baba baba Ricardo mama wararararara jabarasta arasta bali warabara rakwendara rudirara. Nikinena kwa lugha namaanisha Pastor Mwambwembwe naenda kukuonesha noti ambazo zimejaa kwenye jaba. Mtazamaji wanakuambia kutafuta pesa sio shida, pesa unazitumiaje ndio nembo na alama ya Freemason. Ukiambia mafanikio na jicho la tatu, elewa ndio haya. Watu wamefanikiwa kupitia hii miujiza. Mtazamaji, kwanza nakuomba subscribe unavyozidi kushuka ndani ya hiki chumba ambacho kina secret agenda. Huku kina vazi jekundu, huku vazi jeusi. Ni hatari kidogo. Kina nembo ya pango. Kina majeneza yasiyopungua 13, wakati sanda ambazo zilitumia kuuzika watu maarufu kama Steven Kanumba zikiwepo ndani. Nitaenda kukuonesha picha halisi ya Steven Kanumba pamoja na Bwana Michael ambapo wameweza kukutana katika hiki chumba. Kumbe wote walikutana kwenye jengo kubwa la posta. Hii ni kufuru kubwa. Pasta Mwambwembwe. Nashuka chini naingia.
Pasta Mwambwembwe sijawahi kupoteza muda wa mtu kwamba eti mimi nataka umaarufu, nataka unitazame, nataka kutrend. Mwambwembwe siwezi. Mimi nimemwita mtangazaji wa hii media aje ajichukulie haya maovu, na mimi namfuadia kwenye akaunti yake apate haya maovu. Kwa nini ukitokea msiba Freemason wanajitokeza kwa wingi? Na kwa nini Freemason wamekuja kuchukua mwili wa marehemu wakati mapema? Sasa nakupa kitu kimoja. Kumbuka jamaa kabla hajafa alipiga picha na mke wake, akamwambia naomba niombee, kwa sababu alijua kabisa mimi naenda kufa. Steven Kanumba kabla hajafa, Pastor Mwambwembwe alinipigia simu, bwana Pastor, naomba uniombee, wamekuja kunichukua. Kwa maana walimpa mambo tu mawili, atoe kizazi chake ama mtoe mama yake. Kizazi akafanikiwa, wakataka kafara ya pili ya kumtoa mama. Je, na huyu kwa nini amefeli kumtoa mama? Walitaka mtoto wake. Pastor Mwambwembwe, natoa siri hizi. Hii ni secret agenda. Naenda ndani, naongozana na mimi. Napita kwenye haya mavazi. Haya mavazi, kama una damu ya kawaida, damu ya binadamu wa kawaida, una damu ya kunguni, wewe umekufa. Watu wote, kama wewe mtazamaji ambaye una nyota ya punda, nyota ya kuteseka kimaisha, hebu endelea kufuatiliana na mimi, unaweza ukapata chochote. Aidha ukaipata hata namba yangu popote ilipo, piga simu, mwambie nataka mafanikio. Mafanikio hayaji bila kujitoa damu. Kwa hiyo ukishahitaji mafanikio, hakikisha umedondosha chochote. Hata Mungu alimbariki yule ambaye alitoa sadaka nono. Bwana, nakuja kwenye maandiko ya Biblia, aliyetoa sadaka nzuri ndiye ambaye alifanikiwa na ndiye alibarikiwa na Mungu. Je, sasa wewe umetoa nini? Akikwambia kiboko ya wachawi anahitaji 500,000 za Watanzania, yupo sahihi? Kwa sababu ukitoa sadaka iliyo tamu ndio utakapofanikiwa. Walitoa sadaka tamu, ndipo wimbo wao ukaiti, ukachezwa kwenye vilabu vyote vya duniani, kwenye mabaa na madisko. Tumeuona mkono wako Bwana, hakika wewe ni mkombozi. Ikapigwa disco usiku na mchana, kwenye sherehe, achana kwenye masherehe, watu hata kuzimu wanaicheza ile nyimbo. Jiulize sasa mafanikio ya ile nyimbo, kama ulikuwa hujui, verse ya kwanza ilitungwa na kijana mmoja anaitwa Lucifer Stebayo. Lucifer Stebayo amezaliwa sehemu moja inaitwa Ufaransa, karibu na piki ya mlima. Kabla hajarudi kuja kupanda mlima Kilimanjaro, ndo alipokuja kugundua kwamba mitano tena. Pastor Mwambwembwe, nikiwa nakupa hivi vitu, naomba umetulia. Unaweza ukajua kama nakuchanganya, lakini nakwambia basi ule wimbo wa kina Zabron Singers, kama ulikuwa hujui, ulitungwa na jamaa mmoja Marekani ambaye juzi kati aliweza kumlipua Trump. Alikuwa ni kijana mdogo sana. Kijana huyo aliweza kuutunga ule wimbo kwa kutumia sekunde 3, na kila vesi alipanga nani ataimba. Mtazamaji, mimi sipendi kukuchosha, ila kama unataka kuchoka endelea kuchoka, tunaendelea. Na kipande cha kwanza akaimba kaka yake na Michael. Kipande cha pili atakuja imbe dada yake. Je, unajua nini kuna siri zito? Unajiuliza kwa nini Diamond anampenda dada yake? Kwa nini kila kona yupo na mama yake? Sitaki, hii ni kufuru, ushetani. Freemason wanaenda kuilawiti dunia kwa kutumia maumbile ya nyuma. Wanailawiti dunia kwa kutumia maumbile ya nyuma. Naomba nielewe. Hilo ndo maana ya jicho la tatu. Tunaingia ndani, tuongozana na mimi ndo nikakupe kwamba huo wimbo ulitungwa sehemu gani. Picha halisi utaiona. Ukitazama haya mapango yana mianya mikubwa. Kama ulishawahi kufika sehemu moja eneo la Marekani kule Malaysia, utakuja kugundua kwamba siku ambayo dola inatengenezwa, yule jamaa wa dola anaupala hivi. Yule jamaa hii nyimbo ndo aliitunga na akawa ameweka kwenye kizazi chake pandikizi.
Ambapo kizazi pandikizi kiliweza kutoboa siri kwamba bila Freemason hakuna dunia. Kama uamini, simu unaotumia wewe ulioishika saizi, hiyo ni Freemason tosha. Yaani usije ukajidanganya mimi sipo kwenye chama cha Freemason. Hupo kwenye chama cha Freemason kulingana na upumbavu wa akili zako. Wewe ni mpumbavu. Wewe ni Freemason kabisa. Yaani wewe ni Freemason hai. Kwa nini unavyorekodi video inatokea nembo nyekundu? Na kwa nini simu yako ina alama ambapo umeambiwa uweke kidole? Je, unajua kwamba damu imetumika hapo tayari? Eti mimi hawezi kunichanja damu. Huwezi ukashindana na secret agenda. Huwezi ukashindana na wajezi huru. Damu tulishaibeba. Oh, siwezi kusadifu sijui kuweka nini. Umeshaweka kidole, damu yako tumebeba. Nyota imetembea. Unasemaje sasa? Tunakucontrol si tunavyotaka. Kama uamini, utaniamini tu siku mimi ambapo nikifa. Maana Watanzania huwa waamini mpaka mtu afe. Na hapo ndo utasikia tutakukumbuka milele daima. Kipindi nikiwa hai mlikuwa mnanitukana, na mimi natukana kipindi nikiwa hai. Matako yenu.